Mheshimiwa, kwa jina naitwa Dani Wilson Mgole, ni mkazi wa Kiluvya kwa Komba, lakini mwanzo nilikuwa nakaa hapa madukani. Mheshimiwa, shida yangu ni kitu kimoja. Kuna miaka miwili iliyopita niliwahi pata tatizo nikiwa mimi na wenzangu watano. Kwa hiyo tunamshukuru diwani, alitusaidia na akatupigania, alipambana kwa ajili ya kutusaidia ili kuweza kumaliza jambo letu.
Jambo gani?
Tulipata kesi ya mauaji PI. Kuna watu walipigwa hapo bondeni.
No.
Sasa polisi walivyokuja kufanya utafiti, ikasemekana bodaboda wa Kiluvya kituo hicho hapo ndo waliohusika. Kwa hiyo baada ya kufika hapo hawakujua wamkamate nani, maana bodaboda ni watu wengi. Kwa hiyo wakatukamata, wakafika kituo cha polisi wakasemaje, bwana, nyinyi kesi yenu kuanzia sasa ni mauaji.
To.
Sasa walikuwa wanaongea kwa lugha ya kiaskari sijajua, akasema bwana, hawa andika PI. Sasa sisi tumetoka uraiani, mheshimiwa, ukituambia PI hatujui.
Tuendelee, tuendelee.
Tulipopata kesi ya mauaji tukaenda huko magerezani, tukawa tunawatuma watu, jamani, nendeni kwa mheshimiwa basi mwambieni atusaidie. Kweli mheshimiwa akatusaidia mpaka tukaweza kufanikiwa na Mungu pia akatusaidia. Baada ya kutoka tukamfuata tukasema, mheshimiwa, tunakushukuru kwa juhudi yako.
Kwa hiyo muko huru au zamana?
Tuko huru, kesi imeisha.
Sawa. Piga makofi. Nchi na unajua, ngoja nikwambie, kesi ya mauaji wewe ina kinachotakiwa ni uvumilivu. Wakishajiridhisha mnaachiwa. Kwa hiyo hilo, twende sasa kwenye hoja. Msaada.
Hoja mheshimiwa, baada ya kutoka tupo tu vijana mtaani, hatuna ajira.
Hoja ni ipi?
Mimi ajira yangu ni udereva, naendesha magari na pikipiki pia. Nikawa nimeongea na diwani, bwana, tunaomba utusaidie kama kuna namna yoyote, aidha bajaji au pikipiki au kama kuna fursa yoyote nyingine, maana kabla hatujaenda huko tulikuwa tuna fursa zetu. Kwa mfano mimi nilikuwa na pikipiki mbili, nilikuwa naendesha pikipiki ya bosi na mimi nilikuwa nimempa kijana, lakini baada ya kwenda huko kurudi, nilikaa miaka miwili na nusu mheshimiwa.
Ulikaa miaka mingapi? Mpo wangapi?
Tupo watano.
Wako wapi wenzio?
Wenzangu kuna wawili walikuwa hapo hivi.
Wasogea hapa tuwaone.
We Hasani Mwagilo, haya changamka. Shabani Bakari,
Yaani jamaa anaita kama mahabusu. Shazoea nyampara hapa. Bibi, mbona unaondoka? Umeuliza swali? Umeuliza?
we Hasani Mwagilo.
Ah, sawa, mwacha aende. Sasa utaratibu, mlishajiunga kwenye vikundi vile vya bodaboda?
Tupo mheshimiwa.
Mko kwenye bodaboda?
Ndio.
Una leseni?
Leseni nani, cheti tunacho, lakini leseni bado ndo nafuatilia.
Sasa njooni Jumatatu ofisini wote. Diwani njoo nao kwenye ile nani. Njooni na diwani.
Tunashukuru mheshimiwa.
Ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi itawasaidia kama sampo nyie.
Asante mheshimiwa.
Umeoa?
Mheshimiwa, nilikuwa na mke mzuri sana, nilikuwa nampenda, lakini wamemchukua mheshimiwa.
Wamesha kuchukulia washikaji? Hujapata mwingine? Oya, mpe maiki. Huyu jamaa anahitaji faraja nyie. Nilishasema tufarijiane, kule Kisarawe kuna wajane. Una mchumba?
Mheshimiwa, sina mchumba mheshimiwa.
Hujapata?
Sijapata kabisa, kila ninakoenda naambiwa we kaka ukome, mimi ni mchumba wa mtu. Kwa hiyo yani baada ya kuharibiwa, yani hapa nipo nipo tu mheshimiwa.
Dada wewe mwenye miwani una mchumba? Unaye? Tafuta tafuta, ukipata mimi nitakusaidia.
Nashukuru mheshimiwa.
Hebu mpe huyo dada hapo maiki.
Huyu anaweza akanifaa huyu mheshimiwa.
Ah, afisa tarafa una mchumba? Ah, afisa afya una mchumba mama? Mimi nasimamia harusi. Diwani anatoa ukumbi. Mkurugenzi chakula. Basi bwana, nilikuwa natania, mrudisheni. Tutafanya utaratibu bwana afya, tuonane baadaye. Oya, njoo saa 7. Umesikia? Uje na kitambulisho chako cha NIDA cha kupiga kura au si wako fresh. Njooni. Watano? Njooni. Mnapigwa boxer moja matata. Tunafanya utaratibu pale bwana, kuna pikipiki huko. Mimi sio DC mpeche mpeche, nishawaambia.
Unakaaje wananchi wamekaa hivi afu unapiga maneno unaondoka? Niko hapa kwa hisani ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio mimi nimewaambia mimi ni DC wa viwango vya shake before use. Inaitikisa kwamba tikisa kabla ya kutumia. Ukinywa hivi hivi utavembewa. Nani mwingine?